Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwema?
Bwana kwema.
Uko vizuri?
Niko bomba tu ndugu yangu.
Papa Kidunda.
Mtu ya watu.
Ni muda mrefu sana tokea umemaliza pambano lako Mlimani City, kimya. Kimesababishwa na nini?
Sio kimya kwamba ukishamaliza, kwa sababu mechi ambapo nimetoka kucheza sio muda mwingi sana. Ila sema najua katika ngumi unapopigana lazima upate tena muda wa kutrain, kwa sababu ukishamaliza kupigana inamaanisha kama unaanza tena mazoezi. Kwa hiyo kimya changu nipo katika mazoezi na kopo najiandaa tena.
Kwenye peji yako ya Instagram jana tulipita tunaona uliposti pale kuambia mashabiki zako kwamba unarudi tena kwenye lingi, unaenda kuonesha zile ladha ambazo mashabiki zako wamezizoea. Nini kilikusukuma ukasema ni muda wa kuposti na kutoa taarifa kwa mashabiki zako?
Kwamba mimi huaga na waalati, kwamba kuwalati manake kuwastua, kwamba usione kwamba nipo kimya, ila sema ladha nzuri inaweza ikatokea muda wote saa yote, kwa sababu mapromota wengi wananifuata, wanaongea na mimi. Kwa hiyo na mimi hata mashabiki wangu, kwa hiyo nawaweka wakae tayari, yani wakae tayari wakati wote saa yote, wanaweza kaona mtu mzima yuko ndani ya ulingo.
Na kwenye lingi ni wale wale Wakongomani au sasa hivi tunatakiwa tunabadilisha ukanda sasa kwenda kuteka au ukanda mwingine?
Kwamba kuna kitu kimoja lazima tuwabadilishe ladha, sio kila siku watu wacheze ndombolo, kuna siku nyingine lazima watu wacheze mapiano. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi nimewaambia kwamba Wakongo watulie kwanza, kwa sababu kama Sebene tushawachezesha. Kwa hiyo kila siku usipende kudili na sehemu moja, inatakiwa udili tena na sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa hivi niliwaambia mapromota watafute ladha nyingine kama mapiano, watu wacheze mapiano, lakini sasa hivi sio bolingo tena.
Hapo hapo mara nyingi tunasikia inasemekana mabondia wa Sauzi ni miongoni mwa mabondia wagumu sana. Hii kwako una comment gani juu ya kauli ya watu wengi ambao wanaamini hivyo?
Wagumu kwao, sio wagumu kwangu. Mimi ni bondia ambaye nimetokea katika stage ya amateur mpaka professional. Kwa hiyo ukiniambia kitu kigumu mimi ndakuwa sikuelewi, kwa sababu nipo katika amateur, nimecheza na mabondia wa kila aina. Kwa hiyo nakopo nawajua. Kwa hiyo sasa ukiniambia wagumu sio kwangu mimi. Hata Mtanzania naye anaweza akawa mgumu. Kwa hiyo mimi ukiniambia mimi mgumu sio kwangu mimi, kwa wao.
Wadogo zako wanaenda kucheza safari ya beach, Hassan Ndonga, Oscar Richard. Una nini la kulizungumzia pambano hilo, lakini pia una uhusia gani kwa wadogo zako kwenda kutuonyesha kitu cha tofauti ambacho tumekuwa tukizoea kukiona labda kwa watu wengine?
Kwamba kwanza cha kwanza, unajua kwa mtu ukifikiria tu hivi haraka haraka kuhusu safari ya bichi, unaweza ukasema game ndogo. Lakini zidi ya siku zinavyozidi kwenda tunakuja kuona ukubwa wa game. Hii game sio masiara. Kwanza hii game ni game ambayo kwamba inaonyesha mabondia wengi sana, sio wao tu. Nimeangalia mimi katika zile buti ambazo niliziona, nimeona kwamba kuna mabondia wengi ni wazuri. Kwa hiyo safari ya bichi itakopo yani patashika, wenyewe wakwambia kivumbi hiki. Kwa hiyo tutaona. Mimi napenda hata mimi watu niwapo nawaambia, hata ukiingia katika page yangu ya Instagram nawaambia watu mapema mimi niko pale. Kwamba cha kwanza naenda na boya kabisa, naenda kwanza kuogelea, naogelea, nikishamaliza kuogelea nakaa naangalia ngumi. Ni kwamba ni kitu kimoja cha tofauti sana. Mabondia kucheza katika safari ya bichi Kigamboni ni kitu kimoja cha tofauti sana.
Nini wakizingatie hawa mahasimu wawili kutoka katika eneo moja?
Hii game ya patashika, unakwambia patashika, moto unawaka, kivumbi, kwamba ni mabondia najua mkishapigana sehemu moja ambao mabondia mnajuana, hata kama hamjacheza utotoni basi mtakuwa mlicheza ukubwani. Kwa hiyo watu ambao wanajuana. Kwa hiyo itakupopata shika ile. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mechi itakupo nzuri kutokana wote ni mabondia wazuri, wanajua ngumi. Kwa hiyo itakupo sio ya kitoto.
Mchezo wa ngumi Kidunda unakuwa siku hadi siku, umekuwa na wapenzi wengi sana kuanzia wanawake, watu wazima, watoto. Rai yako nini kwa mabondia namna kuheshimu mchezo wa ngumi, kwa sababu tayari umeshakuwa mwanga, hata wazazi wengine wamekuwa sehemu ya kuwaruhusu vijana wao kwenda kucheza mchezo wa ngumi?
Kwanza sasa hivi unajua watu zamani walikuwa wanajua mchezo wa ngumi ni mchezo wa kiuni, lakini sasa hivi mchezo wa ngumi ushakuwa ni kazi. Mtu anaendesha maisha yake. Umeona mtu anafikia mpaka hatua ya kujenga na anakopo anaishi na familia yake kwa sababu ya ngumi. Kwa hiyo mimi nawapa nanilii tu wazazi waruhusu watoto wao wajifundishe ngumi, kwa sababu ngumi za sasa hivi sio kama zile ngumi za kizamani. Ngumi za sasa hivi usimuona kwamba watu leo wamekusanyika hapa wanapima afya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanazingatia. Kwa hiyo chukulia ngumi ndio kama kazi.
Kwamba hata sisi wenyewe sio ndo kazi yetu, ndo shughuli yetu ngumi. Mimi kila siku naambia kwamba kazi yangu mimi ngumi, naenda kufanya mazoezi kila siku ya Mungu. Kwa hiyo tuchukulie ngumi ni kazi.
Unatamani kumwona mwanao akicheza ngumi?
Kwanza cha kwanza mimi mwanangu nahisi kwa sababu unajua ni fani lazima, najua lazima atalisi na kilisi lazima ndampa tafu kwamba ngumi, kwanza ngumi mwenyewe binafsi atoke mtu kupenda, ashapenda muendeleze. Kwa hiyo siwezi nikuona mimi mwanangu anapenda mpira nikamwambia acha mpira njoo kwenye ngumi, hapana. Kipaji chochote mwachie mwenyewe, yani akipende, sio wewe umforce. Kwa hiyo mimi mwanangu akitokea kucheza ngumi na namsupport.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako, wakae mkao gani, wasubiri kwenye meza ni chakula cha aina gani kitashuka pale kutoka kwa Selemani Kidunda?
Mimi neno langu kubwa, washabiki wangu, tukutane na nili Ulongoni. Ndakaa pale ndawaambia kila kitu. Yaani utamu wote ndawadisia pale. Kwa hiyo tu siku ya siku tukutane Ulongoni. Mashabiki wangu wote najua hawezi wakaniangusha. Kama mimi bondi yao nimeongea, wewe ukatae wewe nani? Hawezi kukataa, lazima watakuja kwa sababu najua wananipenda na wapenda. Kwa hiyo lazima watakuja Ulongoni, tutakaa sehemu moja, tutakaa meza moja, tunapiga story na wadisia kila kitu. Kwa hiyo tukutane Ulongoni.
Shukrani.
Bwana poa baba.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.